Ya watoto wetu daima. Kidumu Chama cha Mapinduzi! Dr. Shein oye!
Mama Mwanamwema Shein ameyasema hayo wakati alipokuwa na mazungumzo na wajumbe wa Umoja wa Wake wa Viongozi wa Majimbo kutoka Pemba. Katika maelezo yake, Mama Shein ambaye ndiye mlezi wa umoja huo amesema kuwa kuna kila sababu kuzidisha ushirikiano miongoni mwa wajumbe wa umoja huo ili uweze kufikia lengo lililokusudiwa, ikiwa ni pamoja na kuendelea kuisaidia jamii. Mama Shein amewasisitiza wake hao wa viongozi pamoja na wajumbe wote wa umoja huo kuwa ni lazima juhudi za makusudi za kimaendeleo zikachukuliwa katika kipindi hiki ili kuviachia vizazi vijavyo uchumi na maendeleo endelevu. Naye Mama Asha Balozi, mke wa makamu wa pili wa rais wa Zanzibar, amewaeleza wajumbe hao umuhimu wa umoja huo sambamba na malengo na madhumuni yake katika kuisaidia jamii kukiimarisha Chama cha Mapinduzi pamoja na kuiletea nchi maendeleo. Mama Fatma Karume ameeleza haja ya kuwepo mashirikiano na maelewano mema kwa wake wa viongozi kwa kutambua kuwa na wao ni sehemu ya viongozi, hivyo hawana budi kushirikiana na jamii, jambo ambalo si geni kwa Zanzibar tokea wakati wa kudai uhuru wake. Nao wajumbe hao wa umoja huo kutoka Pemba waliahidi kuendeleza mashirikiano katika kuhakikisha Zanzibar inapata maendeleo na Chama cha Mapinduzi kinaendelea kushika hatamu. Mama Shein amerejea leo Unguja kutoka kisiwani Pemba, ambapo akiwa kisiwani humo alikutana na wawakilishi wa majimbo ya Pemba, viongozi na wajumbe wa Jumuiya ya Wanawake Tanzania UWT wa mikoa yote ya Pemba. Alikutana na viongozi wa madhehebu ya dini ya Kikristo na hatimaye kukutana na wake wa wawakilishi wa majimbo ya Pemba hapo jana. Nikiripoti ni mimi Omar Ahmed Mcheju.